Kabla sisahau, ni ili swala ambalo lipo kwa hivi sasa ni kuhusiana na Ibrahim Abdullah Bacca kwa kile ambacho amefanya dhidi ya Azam FC. Kwa hivi siku za karibuni imeonekana Ibrahim Abdullah Bacca akiwa akifanya hii tabia ya kuwapiga watu vikumbo. Kuna namna yake inabidi uongozi ukae naye chini mshauri kuhusu hii tabia ambayo ipo nayo kwa hivi sasa.
Sasa mimi na wewe tunaangalia, tunaona alichokifanya. Wewe unadhani viongozi hawajaona? Wewe unadhani viongozi wanafurahishwa? Basi kumwambia nani?
Una nini cha kumwambia Bacca?
Yaani mimi nadhani Ibrahim Bacca ni beki moja mzuri sana wa timu ya taifa na klabu ya Young Africans na timu ya Young Africans. Kwa hiyo mimi nadhani hivyo ni vitu vya kawaida na ni vitu ambavyo vinawakuta wachezaji wengi sana wanapokuwa wamepandisha tempa uwanjani, hasa pale unapokuwa unamface. Ukiangalia ile situation, ina maana kuna yule mshambuliaji alikuwa anang'ang'ania kumkumbatia, kwa hiyo kashamzuia mara kibao haelewi, akamtia vitasa, umeelewa?
Alikuwa anang'ania?
Kumkaba. Kwa hiyo mimi nadhani hivyo ni vitu ambavyo of course haviruhusiwi kwenye mpira. Ndio vitu ambavyo huwa nazungumza kila siku kwamba wachezaji wetu na waamuzi wetu ndio wanaosababisha wachezaji wetu kuwa na ujinga ujinga mwingi. Kwa sababu hizi situation zikitokea, wakienda kucheza kwenye michuano ya kimataifa, wakiadhibiwa, sisi mashabiki tunaanza kureact kwamba ile haikustahili kuwa kadi, ile sijui ilikuwaje, ile sijui ilikuwaje. Ni kwa sababu hawaadhibiwi ndani. Ikitokea kwa mfano kama situation iliyotokea Tanzania na Morocco, kilichotokea pale eti Dinado kasukumwa pale, hapakuwa na penati yoyote ile, ila maneno ya mahaba kwamba kwa kuwa taifa lako limepoteza mnaanza kuleta mahaba.
Ah, Madam Eliza.
Kimpira Idinado alistahili kupewa kadi kwa sababu kamdanganya mwamuzi, umeelewa? Hizo situation mimi nimeziona nyingi, hakuna faulo pale yani ile ni ya kawaida mno, hamna penati yoyote ile.
Alimdanganya pale ambapo tunaona kabisa alifanyiwa foul.
Mimi ningekuwa mwamuzi ningetoa na kadi kumpa Idinado, umeelewa? Situation kama hizo nimeziona mara kibao. Hata juzi mechi ya Simba na Azam kule Zanzibar, kuna beki mmoja wa Simba kampiga kanyanyua viatu kampiga mwenzie, kampiga Zidane Sereri, hakuadhibiwa. Hayo ndo matukio ambayo tunayoyazungumza kwamba yakifanyika kwenye michuano ya kimataifa unaanza kusema kwamba akiadhibiwa mnaanza kulalamika, umeelewa? Mkifanyiwa huku vile situation vya ajabu ajabu, mara imefunikwa penati, mkienda kimataifa mnaanza kulalamika kwamba ilistahili kuwa penati wakati hamna penati. Situation ya Idinado dhidi ya Morocco hakukuwa na penati yoyote ile. Tena mimi namsifu mwamuzi.
Unamsifu
Kuna situation aliyoifanya Hussein Masalanga baada ya kucheza mpira kaenda kumpiga vibao mshambuliaji wa Morocco. Sasa ile situation na situation ya Idinado ipi ambayo ilistahili kutolewa penati?
Idinado.
Tuache mapenzi. Kwenye situation ya Idinado hakukuwa na penati yoyote ile, ila Masalanga alichokifanya alistahili kupewa kadi ya njano. Kwa nini apewe kadi ya njano? Kwa sababu ameruka, ndiyo alikuwa ni kwenye eneo lake, ila akafanya alafu hajafanikiwa kucheza mpira kwa sababu mpira aliyeucheza alikuwa ni mshambuliaji wa Morocco. Masalanga akafanya rafu, alafu mnasema kwamba mwamuzi kawapendelea. Hakuna mwamuzi aliyewapendelea wa Morocco kwa sababu goli la Morocco ni halali. Umeelewa? Sasa ukiniambia amewapendelea Morocco, amewapendeleaje? Goli lilikuwa offside kalikubali? Jibu ni hapana. Goli la offside alilikataa, si ndio? Je, kuna situation ipi ambayo inaweza ikakushawishi wewe ukasema kwamba Tanzania tulistahili penati ile? Wewe baada utumie chance ulizotengeneza mnaanza kupeleka malalamiko kwa mwamuzi. Msuva hakupata chance yeye na goli. Kwa nini msilalamike zile chance zilizotengenezwa kwamba hazikubadilishwa kuwa magoli? Mnalalamikia penati ambayo haikustahili. Faisal yeye na golikipa kapiga Shabalala ikawa rebound. Golikipa kapotea. Kaipokea mwalimu, alikuwa na chance ya kufunga, kampasia Fei, yeye amelifesi lango, hajafunga. Alafu mnalaumu mwamuzi. Hebu acheni hizo. Tumieni nafasi mnazozitengeneza kuhakikisha mnazibadilisha kuwa magoli. Kwa sababu unapoenda kucheza na taifa kama Morocco, usitegemee litakuacha wewe utengeneze nafasi 20 ndio upate goli moja. Ni lazima zile nafasi chache unazozitengeneza uhakikishe kuzitumia. Wao walitengeneza nafasi moja kama sio mbili, wameconvert imekuwa goli. Sasa wao wametengeneza tena, Tanzania ndio iliyotengeneza nafasi nyingi kuliko Morocco. Afu hujatumia nafasi hata moja, umalize uanze kulalamika mwamuzi katunyima penati sisi wa Tanzania. We ni nani? Yaani wewe umfunge Morocco kwa ile penati.
Lakini sio pekee yao wanalalamika kuhusiana na waamuzi.
Alafu unatakiwa ujue kwamba golini kuna Bono. Bono si ndo amecheza juzi penati za nani, za Senegal.
Za Nigeria. Sasa wewe ulitegemea hiyo penalti yako unaenda kumfunga Bono. Acheni hizo, tengenezeni nafasi za kutosha, muhakikishe zile nafasi mnazozitengeneza zibadilisheni kuwa magoli. Acheni kelele kelele kwamba nilistahili penalti. Acha kucheza na mwamuzi.
Tuanze na Young Africans, wamemtambulisha Depu katika kikosi cha Young Africans dirisha hili dogo la usajili, ambapo mchezaji huyu namba 1 na Prince mfalme wa Dube, maana Dube tumejua namba 29 naye huko alipotoka ni namba 29. Ni nini Young Africans wameona kwa Depu kupelekea kumsajili katika dirisha dogo hili la usajili?
Ni uhitaji wa mwalimu, kwa sababu mwalimu anamjua zaidi kuliko sisi. Kwa hiyo mwalimu yeye Ya, kwa sababu ni mchezaji ambaye yeye mwenyewe amemtengeneza akiwa tangu mtoto.
Mwalimu ndo kamhitaji.
Kwa hiyo yeye mwalimu ndo anajua atakuja kumtumiaje, ana vitu gani ambavyo Andy Boyeli alikuwa hana na akaweza kumuhitaji na kushinikiza uongozi ili uweze kumleta huyo mchezaji.
Ataongezea nini ndani ya kikosi cha Yanga?
Ninachokwambia nadhani ni sijui kama unanielewa kwamba mahitaji ya mwalimu yamepelekea uongozi kufanya mazungumzo na kabineti ya huyo mchezaji ili kuhakikisha wanaweza kumpata ili aje kutoa huduma kwenye klabu ya Young Africans. Kwa hiyo mwalimu anamjua zaidi tangia akiwa mtoto. Yule Depu ni raia wa Angola. Mwalimu ameikochi timu ya, ameifundisha timu ya Angola ya taifa na amefundisha baadhi ya vijana wa timu wa Angola. Kwa hiyo anamjua vizuri zaidi na anajua ni kitu gani atakuja kukiongeza au kukiofa ambacho kitofautisha sana na Andy Boyeli aliyekuwepo, ambavyo hajaweza kumuofa. Anaona kwa Depu anaweza akavipata. Depu anaweza asifunge, lakini akawa na impact zaidi uwanjani kuliko hata Andy Boyeli.
Tumeona Allan Okello naye katambulishwa na kikosi cha Young Africans, ambapo masaa 48 ambayo ametumia rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi ameweza kufanikisha dili la Allan Okello. Unaona ni nini ataongeza ndani ya kikosi chenu Young Africans Allan Okello? Ukiangalia upande wa pili pia alikuwa na mhitaji kupitia Murtaza Ali Mangungu, aliliweka wazi hilo.
Mimi sidhani kama wale walikuwa wana wale hela hawana. Si walishindwa kumleta Manzoki hapa. Manzoki alikuwa anatokea timu gani?
Hela hawana.
Si alikuwa anatokea Viper ya Uganda. Nini kiliwafanya wakashindwa kumleta mpaka waende wafanikishe kwa Allan Okello? Kwa hiyo mimi ninachokijua, uongozi wa Young Africans unafanya kazi yake kwa weledi na umefanya kitu ambacho wa mashabiki na wanachama wa Young Africans wanakihitaji. Tunachokisubiri sisi ni kuona wale wachezaji waje kufanikisha kitu ambacho tunatarajia watupatie.
Upande wa pili hawana hela.
Wale hela hawana.
Kuna Mo pale Tajir, rais wa klabu.
Shida sio kuwa na Mo, shida ni kabineti yao. Kwa hiyo mimi sidhani kama wale, hakuna timu ambayo inahitaji mchezaji halafu ikaweka mzigo wakakataliwa, kwa sababu mpira ni biashara na mchezaji pia anatamani kuwa anabadilisha badilisha mazingira ya kutumikia au ya kufanyia kazi. Kwa hiyo mimi nadhani kwa upande wa pili mimi sitaki kuongelea sana, naomba niongelee tu klabu ya Young Africans. Kwa hiyo kwa hao wa pili huko, wao waendelee kuteseka, wafanye usajili wasifanye, ni kwangu mimi havinihusu. Mimi naomba niongelee klabu ya Young Africans na usajili walioufanya, nina imani watakuja kuweka kuboresha kwenye maeneo ambayo yalionekana kuna mapungufu na kuhakikisha timu ya Young Africans inapata matokeo.
Unaona ni kwa nini klabu ya Young Africans kwa miaka ya hivi karibuni inaonekana ipo bora zaidi katika nyanda za usajili ukiangalia na watani zao?
Sasa sisi tunachokijua, hakuna mchezaji mbaya. Huo ni kwa upande huo ni upande wangu mimi. Sijawahi kuamini katika mchezaji mbaya, ila naamini katika kuadapt mazingira. Kwa upande wa pili nimesema sitaki kuwazungumzia. Kwa upande wa Young Africans sisi tunachokijua, kila mchezaji huwa anatamani kufanya vitu ambavyo ni vizuri zaidi ya kule anakokuwa ametoka. Kwa hiyo kwa Young Africans sisi tunachotamani kukiona ni kila mchezaji ambaye tunamsajili kuhakikisha anakuja kufanya vizuri kwenye timu yetu na aweze kuipambania timu na nembo ya Young Africans, kuhakikisha timu inapata matokeo na tunafanya vizuri hasa kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo mimi naamini wachezaji wote wanaokuja Young Africans ni wachezaji wenye sifa za kuitumikia klabu ya Young Africans, ila wanapokutana na mazingira tofauti na kuchelewa kuadapti mazingira au kuchelewa kuchukua mifumo ya walimu wanaokutana nao ndio kitu kinachopelekea kuonekana wamefeli. Lakini mimi sijawahi kuamini katika mchezaji kufeli kwenye mazingira ambayo anakuwepo kwa wakati.
Unaamini hilo hadi kwa Celestine Kua ambaye huu tumeona tayari ameshapewa muda wa kutosha wa kucheza na kile ambacho amekionyesha, lakini kuna baadhi ya mashabiki na wanachama wa klabu ya Young Africans ni kama hawajamuelewa na pengine wakimhitaji Celestine Kua aondoke.
Romelu Lukaku anatoka Inter Milan anaenda Manchester United.
Alikuwa ni mchezaji hatari sana na striker hatari sana, lakini mwisho wa siku hakufanikiwa. Utasema kwamba alifeli. Anaenda Chelsea, nani asiyekuwa anajua ubora wa Romelu Lukaku alivyotoka Inter Milan? Bado hakufanikiwa. Utasema amefeli kwamba ni mchezaji mbaya. Leo hii amerudi Napoli, amekuwa ni mshambuliaji tegemeo pale Napoli mpaka anapata injury, bado Napoli wanaumia, tutafanyaje? Wanaingia sokoni kuanza kumtafuta mchezaji mwingine atakayeweza kulikava eneo la Romelu Lukaku kutokana na majeraha aliyoyapata Romelu Lukaku. Ndio maana nikakwambia kwamba mimi sijawahi kuamini katika mchezaji mbaya, ila huwa naamini katika kuadapt mazingira. Celestine Ecua sio mchezaji mbaya. Sidhani kama Engineer Hersi angejua kwamba yule mchezaji hawezi kuofa kitu chochote kwenye klabu ya Young Africans afu akaenda akatoa pesa na akaweza kumsajili. Hivyo ni vitu ambavyo haviwezekani. Hakuna kiongozi anayeingia sokoni kuchukua mchezaji mbaya. Hakuna kiongozi anayeingia sokoni kwenda kuleta mchezaji ambaye hawezi kukidhi mahitaji ya klabu ya Young Africans. Mimi naamini Celestine Ecua ni mchezaji mzuri sana, ila ni mazingira ndio yanayoweza kumsaliti na pressure ya mpira wa Tanzania na mashabiki ndio inayoweza kumsaliti. Mwisho wa siku anaonekana amefeli, lakini ni bonge moja la mchezaji.
Ni pressure gani unaona mashabiki wamempelekea Celestine Ecua mpaka mazingira ya mkatae?
Kwa hiyo wewe hauoni, yani mpaka nianze kuvielezea.
Sijaona. Mimi sijaona kwa upande wangu, nimeona tu kile ambacho watu wakitarajia hakijaonekana mpaka hivi sasa.
Sasa mnauliza maswali ya kizushi sana, kwa sababu mimi naamini Celestine Ecua. Kwa hiyo wewe hauoni kwamba inapokuwa inatokea situation ya mashabiki, mashabiki wanachokuwa wanakihitaji ni pale ambapo mchezaji anakuja, wanatarajia aje kubeba viatu, kuvaa viatu vya mchezaji ambaye alikuwepo, alafu mwisho wa siku yani wanataka mchezaji ameingia tu aanze kufunga magoli, mchezaji ameingia tu aanze kutoa assist, mchezaji ameingia tu aanze kutoa mataji. Hakuna timu ya staili hiyo na hakuna mchezaji wa staili hiyo duniani kote. Mchezaji yeyote ni lazima, ni wachezaji wachache sana wanaoweza kwenda katika mazingira mengine na akaweza kuadapt kwa uharaka zaidi, lakini kwa so wachezaji wote wenye huo uwezo. Kuna mchezaji anahitaji muda, kuna mchezaji anahitaji acheze akiwa amerelax kuliko kucheza akijua kwamba kuna watu wananitarajia na wanatarajia kitu kikubwa kutoka kwangu. Ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo mimi naamini Celestine Ecua ni mchezaji mzuri sana. Pengine tunaweza tukamwacha, lakini atakakoenda huwezi amini anaenda kufanya vizuri. Mimi sijawahi kuamini katika mchezaji mbaya, sijawahi kuamini katika kocha mbaya, naamini katika kuadapt mazingira.
Tuzungumzie la Moussa Balla Conte baada ya kuonyesha kile ambacho amekionyesha katika mechi ya fainali dhidi ya Azam FC. Kuna namna mpaka wana Young Africans wenyewe wametaka kumwomba radhi Balla Conte. Kwa upande wako umemwonaje Balla Conte katika mechi ya Azam FC dhidi ya Young Africans fainali Pemba?
Hasa nyie waandishi wa habari na wachambuzi ndo mnatakiwa mumuombe samahani Moussa Balla Conte, kwa sababu nyie ndo mmekuwa wa kwanza kuzusha maneno kwamba Moussa Balla Conte Yanga amepigwa, Moussa Balla Conte hamna kitu. Lakini ninarudia kusema hakuna kiongozi amewahi kuingia sokoni kumchukua mchezaji ambaye ni mbaya. Tunamchukua mchezaji tunajua kabisa atakuja kukidhi vigezo kwenye lile eneo. Lakini ni vile kwamba timu inapoenda kumsajili mchezaji inataka waje wachukue ubingwa. Kama timu ilikuwa na ubingwa basi waendelee kubeba ubingwa. Kama timu ilikuwa haifanyi vizuri basi waanze kufanya vizuri kwa wakati huo. Hakuna timu inatengenezwa kwa sekunde moja, masaa mawili mpaka siku tatu au mwezi mmoja. Hata Pep Guardiola anaenda kuikochi Manchester City, hakufika timu ikaanza kufanya vizuri. Alifika akaibomoa timu yote na akawawekea mipaka Manchester City, na Manchester City wakamwekea mikakati yao kwamba kama mnahitaji timu ifanye vizuri, nami nahitaji niibomoe timu ya Manchester City yote ili niweze kusajili wachezaji watakaoingia kwenye mifumo yangu, na baadaye ndo tuanze kuleta upinzani kwenye ligi ya England, na mwisho wa siku akafanikiwa. Na ndio maana msimu jana Manchester City ilikuwa ni timu ambayo haijafanya vizuri kabisa. Nadhani ilimaliza nafasi ya 5 kama sio ya 4. Hata nafasi ya 3 haikuwepo Manchester City. Kwenye nafasi ya 3 sidhani kama ilikuwepo. Lakini kwa nini mpaka leo hawajamfukuza wakati msimu mzima, msimu jana hajafanya vizuri? Ni kwa sababu wanajua uwezo wake Pep Guardiola. Mpaka leo unaona bado anaendelea kuirudisha ile Manchester City iliyosumbua ndani ya misimu 4 mpaka 5. Mikel Arteta anaichukua Arsenal, ndio ilikuwa timu yake ya kwanza, yeye anaenda kuwa kocha mkuu. Mpaka leo Arsenal haijawahi kubeba ubingwa, lakini Arsenal imekuwa ni timu tishio ambayo kila mtu hatamani kukutana na timu ya Arsenal. Kwa hiyo timu inapotengenezwa haitengenezwi ndani ya sekunde wala siku moja wala wiki mbili. Ni inahitaji muda kweli kweli. So kama timu yako au klabu yako au mashabiki hawana huo muda, mtakuwa mnaona kocha ni mbovu, mtaona wachezaji wabovu, kila mtu mtaanza kumnyoshea vidole hastahili kuwepo kwenye hilo eneo.
Kulikuwa na tetesi za Allan Okello kwamba atakuja Young Africans na kweli likatimia. Sasa hivi tetesi zilizopo ni kwamba Young Africans wanatafuta Baadhi ya wachezaji wawili, mmoja ambaye anatokea mitaa ya Msimbazi pale akisemekana, na mwingine ni kipa ambaye huyo na Amos akihusishwa na klabu ya Young Africans. Tuanze kwa mchezaji ambaye anahusishwa na klabu ya Young Africans, Morris Abraham, ambaye inasemekana kwamba baada ya kauli ya Engineer Hersi kusema kuna surprise ambayo wananchi atawaletea, basi surprise yenyewe ni Morris Abraham. Endapo Morris atatua mitaa ya pale Jangwani, unaona atakizi nini ndani ya kikosi chenu, wataongezea nini?
Sasa wewe unasema kwamba surprise ni Morris Abraham, inakuwaje surprise? Sasa kama tayari unamjua inakuwaje surprise?
Ndio inasemekana surprise yenyewe ni Morris Abraham.
Mimi siwezi kuzungumzia surprise ambayo tayari mnaijua. Kama mnaijua sio surprise tena. Lakini kama ni surprise siwezi kulizungumzia pia kwa sababu tayari unasema kwamba ni Morris Abraham. Hakunaga surprise inayojulikana. Umeelewa? Kwa hiyo surprise mimi nadhani huwa ni kitu ambacho yani unaletewa wewe mwenyewe haujui kweli inakuwa surprise. Umeelewa? Kwa hiyo mimi nadhani
Usije ukaleta surprise ambayo tayari labda mtu kashakudokezea.
hamna surprise ya staili hiyo. Hiyo inakuwa imevuja tayari.
Hoja kukuta inakuwa imevuja.
Hiyo sio surprise, sio surprise.
Basi tufanye ishavuja, tuongezea nini ndani ya kikosi cha Yanga?
Mimi nadhani Morris Abraham ni mchezaji mzuri, na kitu ambacho hamjui, Morris Abraham ni shabiki kindakindaki wa Young Africans, na mtu aliyemtoa ndo nakwambia sasa, na mtu aliyemtoa Morris Abraham na akamtengeneza akawa mchezaji vile mpaka anatoka anaenda nje ni kiongozi aliyekuwa Young Africans.
Morris Abraham ni shabiki? Ah, Madam Eliza.
Kwa hiyo mimi nadhani kama atakuja Young Africans, ni ina maana uongozi utakuwa umeona kwamba anastahili kucheza Young Africans na hata yeye mwenyewe atakuwa ameridhia. Kwa hiyo mimi nadhani tusubiri muda ufike, akishatambulishwa tutathibitisha, then tutaliongelea kwa upana zaidi.
Unaona litaumiza kwa namna gani upande wa pili?
Nani?
Upande wa pili litaumiza kwa namna gani?
Watajua wao. Wao si viongozi wana matatizo ya afya ya akili. Wao watajua wenyewe wana matatizo ya afya ya akili.
Viongozi wanasema walilianzisha kwa Bernard Morrison na nyie kama mnamaliza hivi.
Watajua wenyewe wao viongozi wana matatizo ya afya ya akili. Sisi mchezaji tukiona ni mzuri anastahili kucheza Young Africans tunaleta. Kwa sababu tunachokihitaji ni timu yetu kuendelea kuwa na wachezaji wazuri kwenye kila eneo, wachezaji wawe wawili mpaka watatu kwenye eneo moja, na tuje tufanye vizuri kwenye michuano yote tunayokuwa tunaishiriki kwa wakati huo.
Mlimchukua Shabalala kutoka kwa watani zenu Simba, akaja Mligo. Kuna namna ikisemekana kwamba akaweza kweli kuvivaa vyema viatu vya Shabalala, wengine akidai kwamba bado hajaweza kuvivaa, na Kibabage amekuwa akihusishwa na wekundu wa Msimbazi Simba. Endapo Kibabage akienda Simba na kwa jinsi ambavyo alikuwa akicheza katika klabu ya Young Africans Singida Black Star, unaona ataiongezea nini? Pengine anaweza akavivaa vyema viatu vya Shabalala ambaye alikuwa katika klabu cha wekundu wa Msimbazi.
Sasa hayo ni matatizo yao, matatizo yao upande wa pili, wakimchukua wao ni vile watakavyoona anawafiti, kwa sababu nimesema kila timu inachukua mchezaji ambaye inaona kwamba anaweza akawafaa kwenye eneo fulani.
Matatizo yao
Kwa hiyo wakimchukua Kibabage ni upande wao na matatizo yao na faida zao ni wao wenyewe.
unaona itakuwa hafai.
Kwa upande wangu mimi nimekuambia nazungumzia klabu ya Young Africans tu na wachezaji wanaosajiliwa katika klabu ya Young Africans tu, siruhusiwi kuzungumzia timu nyingine.
Hata ushauri utakuwa
Umeelewa?
watani zako.
Mimi sina mtani, amnaga utani wa Simba na Yanga, asikudanganye mtu.
Wewe una mtani?
Wale ni mahasimu. Hakunaga, ulishawahi kusikia kuna mechi ya kirafiki ya Simba na Yanga? Watani gani ambao hawana mechi ya kirafiki?
Watani za jadi.
Ndio nakuuliza sasa, ulishawahi kusikia wana mechi ya kirafiki hao watani?
Sijawahi kusikia.
Ulishawahi kuona wanauziana mchezaji?
Sasa kumbe Shabalala.
Walinipa yule mkataba wake ulikuwa umeisha, hawajaniuzia mimi. Yule mkataba wake umeisha, wameshindwa kuelewana naye, wameshindwa kumuongezea dau analolihitaji, tukabeba. Sisi tunachukua mchezaji ambaye tunaona ni mzuri na anafiti kucheza kwenye timu yetu. Umeelewa? Kwa hiyo ukisema kwamba Simba watani zangu, Simba sio watani zangu, Simba ni mahasimu wangu. Yaani Simba na Yanga ni kama Liverpool na Manchester United. Wale hawauziani mchezaji abadani, kwa sababu wale ni mahasimu kweli kweli. Kwa hiyo hata Simba na Yanga uniambie kwamba ni watani wakati hakuna hata kitu kidogo kikitendeka, utasikia tunaenda kushtaki. Kuna utani wa staili hiyo? Na kuuliza, kuna utani wa staili hiyo?
Sijajua.
Hakuna utani wa staili hiyo. Sisi tunachojua tunahitaji kuendelea kuboresha timu yetu, kuleta wachezaji wazuri wenye uwezo wa kuipambania nembo ya Young Africans, wenye uchu wa mataji, hasa mafanikio ya mechi za kimataifa. Ndicho tunachokihitaji. Sasa huo upande wa pili, ya wakute yasiwakute hayanihusu, yasiwakute hayanihusu.
Yakute
Mimi nazungumzia timu yangu ya Young Africans.
sasa kimataifa pia hata kuwaombea hutaki Madam Eliza kabisa.
Yaani niwaombee nini?
Wafanye vizuri, tuwakilishwe vyema Tanzania.
Ili iweje? Ili iweje?
Tanzania bendera ipeperuke.
Wewe kwani Yanga akienda kuwakilisha bendera ipeperuki?
Azam akiwakilisha bendera ipeperuki, Singida akiwakilisha bendera ipeperuki, mpaka awakilishe Simba.
Mbona hutaki Simba aiwakilishe?
Atajua mwenyewe, yani lolote baya limkute. Na tarehe 24 anakutana na Esperance de Tunis, awekwe tena.
Ugenini.
Yeah.
Unaona naye kwa?
Sasa unadhani kuna timu ya kutoboa pale?
Wamekuwa kimya kwenye usajili, pengine itawashtua kuna namna.
Sasa huoni huo ukimya unawapa wasiwasi watu? Kama wanajiamini si watoke waongee.
Kwa nini wape wasiwasi?
Wanajua kikosi chao kamkumbe kamkumbe. Si wameanza kuacha wachezaji, si wameanza kuachana na kina Mkwara kina Mutale au? Sasa unaona unasema kwamba anaenda kutoboa wapi? Kwa Esperance de Tunis.
Uone dalili ikifanya vizuri Simba.
Nani?
Uone ikifanya vizuri pengine akapindua meza.
Anaenda wapi? Anapindua meza ipi?
Ni Express ni Tunis ugenini na nyumbani, Madam Eliza.
Rafiki yangu bwana. Kila mechi ni nje na ugenini, ni ugenini na nyumbani. Wewe subiri uone. Anagongwa Tunisia, anagongwa na hapa.
Safari yake itakuwa imeishia hapa ya makundi.
Basi, yani ndicho tunachokihitaji sisi. Yani sisi mashabiki wa Yanga tunachokihitaji na tunachopenda siku zote kuwaona wanapitia wakati mgumu. Yani vile wanavyolalamika kwetu burudani.
Kwa ni burudani.
Yeah.
Mnafurahi.
Sana tu.
Jumatatu mnacheza ligi kuu kuendeleza mwendelezo hapo pale mmeishia. Kwa Young Africans unaona mechi itakuwa na umuhimu kiasi gani?
Sisi kwetu kila mechi ni mechi ambayo ina umuhimu na ni mechi nzito na ni mechi ya kama fainali, kwa sababu tunahitaji matokeo tuweze kutetea mataji yote tuliyoyabeba hapa ndani, then twende tukafanye vizuri na michuano ya kimataifa. Kwa hiyo mechi yetu sisi dhidi ya Mashujaa ni mechi ambayo tunahitaji pointi tatu kweli kweli, yaani sio kimasiara, tunahitaji pointi tatu kweli kweli kuhakikisha tunaendelea kujichimbia au kuzikusanya pointi zetu, alafu msimu utakapotamatika tuanze kupiga hesabu.
Ile msimu kitabu.
Tuanze kupiga hesabu. Yaani kwetu sisi tunachokihitaji ni kila mechi tunatakiwa tushinde. Kila mechi tunatakiwa tushinde.
Tumalize na hili hapa, tarehe 23 Young Africans dhidi ya Al Ahly kule ugenini. Kwa jinsi unavyokiona kikosi chako ndani ya ardhi ya Al Hilal Al Ahly, itakuwa ni mechi ya namna gani?
Nadhani ni mechi ngumu. Pamoja na kwamba ni mechi ngumu haimaanishi kwamba kama timu itafanya makosa itashindwa kuadhibiwa. Sisi tunachokihitaji mbele ya Al Ahly pointi tatu aidha pointi moja, lakini sio kupoteza kabisa. Basi ikitokea tumepoteza, poteze kwa goli moja. Hilo ndilo kusudi letu, hilo ndo lengo letu tunapoenda kuiface timu ya Al Ahly kwenye uwanja wa Cairo, uwanja wake wa nyumbani. Tunajua ni uwanja mgumu sana, ni uwanja ambao timu ikienda pale ikifanikiwa kupata matokeo basi inamshukuru Mungu. Kwa hiyo sisi tunachokihitaji, tunaheshimu wachezaji wa Al Ahly, tunaiheshimu timu ya Al Ahly, tunaiheshimu klabu ya Al Ahly na benchi lao la ufundi lote. Lakini tunachokihitaji ni matokeo. Tunachokihitaji ni kuondoka aidha na alama moja au alama zote tatu ikiwezekana. Hatuondoki tukienda kwamba kwa kuwaandaleti Al Ahly ili hali tunajua ubora wao. Al Ahly ndio giant wa Afrika. Al Ahly kila kitu kadhidi vilabu vingi barani Afrika. Kwa hiyo mimi nadhani tutaingia kwa kuwaheshimu. Tunachoenda kukitafuta ni umuhimu wa matokeo, na ikitokea tumepoteza tusipoteze kwa idadi kubwa ya magoli, tupoteze kwa idadi ndogo ya magoli ambayo itakuwa ni goli moja, itakuwa ni nzuri, lakini tukipata matokeo itakuwa nzuri zaidi. Tutawaheshimu Al Ahly, tunajua wachezaji wao wengi wanatumikia mataifa yao na watatoka wakiwa na confidence kubwa, kwa sababu wako wanasubiri, baadhi ya wengine wanasubiri kucheza mshindi wa tatu, wengine wanasubiri kucheza fainali kama wapo wa Morocco, wengine wana hivyo. Kwa hiyo sisi tunachokihitaji, tutajua watakuja kwa confidence kubwa, kwa sababu na wao wanajua umuhimu wa pointi tatu za Young Africans, kwa sababu kwenye kundi letu unaona kabisa kila timu inajipanga kupata pointi tatu kwenye mechi ya tatu inayofuata. Kwa hiyo mimi nadhani Al Ahly tunamrespect, tunawaheshimu, tutaenda kwa kuwa respect, tutaenda kwa kuwaheshimu, tunaenda kutafuta alama moja. Ikitokea tumepata alama tatu, alhamdulillah.